Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu, yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye, hana mipango gani, na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli.
Vipi kuhusiana na kikomo?
Kabla sijamaliza hapo. Na bahati mbaya Dani, viongozi wengi wa dini, wengi, sio wote nasema, baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa machawa saizi. Na huu uchawa ndio unaoleteleza mpaka serikali inahisi kwamba ikiwa inawakumbatia viongozi wa dini kuwang'ang'ania kila mahala inahisi kwamba inakuwa imemaliza uchaguzi. Nataka niwaeleze, duniani kote mabadiliko yakuletwa na viongozi wa dini. Duniani kote mabadiliko yameletwa na viongozi wa kisiasa. Duniani kote viongozi wa siasa ndio wanaohamasisha kitu mpaka kinasimama ndani ya nchi. Na sisi tunasema kwa sasa tutawaambia wananchi, tutatoka hadharani tutawaambia wale viongozi wa dini machawa, tutawaeleza wananchi huyu ni chawa, huyu ni chawa, ili wananchi wajue hata watakaposema wasiwapokee kwa sababu wanatupotezea muda na kuharibu siasa ya nchi hii. Tunachokitaka sasa viongozi wa dini waachane na mambo yetu ya siasa, waende wakadili na mambo ya kiroho kwa sababu ndio sehemu yao ya kazi na sio kwenye mambo ya siasa.